Gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na ZARI the Boss Lady. ZARI the Boss Lady bana amemjibu DIAMOND Platnumz, amejibu Tanzania kuwa ni nchi ambayo anaipenda sana kuliko nchi zingine zote na ataendelea kuwapenda na kuwapenda na kuwapenda na kuwapenda. ZARI the Boss Lady bana jana alivyokuwa Misungwi bana alizungumza hayo mbele ya waandishi wa habari na kusema ya kwamba anaipenda nchi ya Tanzania. Amesema ya kwamba nimeachana na DIAMOND sio Tanzania. Yaani ameachana na DIAMOND Platnumz na sio Tanzania. Yaani ameachana na mtu mmoja ambaye anaitwa DIAMOND Platnumz na sio Tanzania kiujumla bana. ZARI the Boss Lady bana amejibu hilo swali baada ya kuulizwa na waandishi wa habari. Lakini ngoja tunukuu aliyoyazungumza ZARI bana. ZARI the Boss Lady amesema kuachana na DIAMOND sio ameachana na Tanzania, bali watu wafahamu anaipenda sana nchi hii na ataendelea kuwa balozi kutangaza mazuri ya Tanzania. Kuachana na DIAMOND Platnumz sio kwamba ameachana na Tanzania kiujumla, ameachana na mtu mmoja tu ambaye anaitwa DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akaendelea kusema kwamba ZARI amesema hayo wilayani Misungwi mkoani Mwanza wakati wa hafla fupi ya kuweka mazingira salama ya hedhi kwa watoto wa kike, ambapo wanafunzi waliohudhuria hapo walishangilia kwa kumuita WIFI, WIFI, WIFI. Walimuita WIFI, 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 WIFI wao, WIFI wa taifa hili bana, ZARI the Boss Lady bana, na kufunguka hayo baada ya kuitwa WIFI, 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 unaona. Lakini aliendelea kusema nashukuru sana Tanzania, nashukuru sana Tanzania kwa upendo, kwa kunipenda, na mimi naomba niwaambie kuachana na DIAMOND isiwe kigezo cha kuachana na Watanzania. Kuachana na DIAMOND kama DIAMOND isiwe kigezo cha kuachana na Watanzania. Ni kweli huwa tunaachana na wapenzi wetu na nchi zao, lakini siwezi kuachana na hii nchi ya Tanzania, alisema ZARI the Boss Lady bana. Kuachana ni kweli huwa tunaachana na wapenzi wetu, lakini kamwe hawezi kuachana na hii nchi ya Tanzania, anawapenda sana. ZARI the Boss Lady bana amezungumza hayo jana huko mkoani Misungwi baada ya hafla hiyo ile bana. ZARI the Boss Lady ni mwana nikusogezee bana. Lakini akaja akasema hivi, wadau walianza kutuma komenti zao. Hakika hata kama mkiachana huyo jamaa wewe humuwezi kwa sababu ana pepo la ngono. Hakika hata kama mkiachana huyo jamaa humwezi kwa sababu ana pepo kubwa sana la ngono na kupenda sana ZARI. Jamani, mbona hapo ameonekana mkubwa sana? Au hapo ameonekana kama mkubwa sana ZARI the Boss Lady bana. Lakini huyu hapa alikuja akaendelea kusema ya kwamba uso utafikiri Zumaridi, uso utafikiri ni Zumaridi bana. Lakini huyu hapa kozi ipo alama hapa kaweka safi, kaweka alama zake hapo, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akaendelea. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba makampuni yanatakiwa kujitafakari. Makampuni yanatakiwa kujitafakari au wasanii wetu, dada zetu mastaa kukosa kujitambua kwao na kutojua thamani ndio kukosa kuonekana kwenye makampuni makubwa na kupata ubalozi. Makampuni yanatakiwa yajitafakari. Dada zetu wa mastaa kina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, sijui nani, Irene Uwoya, mastaa wote wale, kukosa ubalozi ni wao kutokujitambua au la hasha? Huyu ameuliza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa kweli kweli dada, inaonekana unaipenda sana Tanzania na unampenda sana DIAMOND Platnumz, lakini hakika Mungu hamtupi mja wake. Huyu jamaa humwezi, ni bora tu umegundua swala la kuachana naye kwa sababu huyu jamaa ni kitombi sana. Unaona bana, huyu jamaa ana pepo, inabidi akalishwe chini na kusomewa.
Lakini huyu hapa anakuja akasema sasa huo mdomo vipi tena? Lakini huyu hapa alikuja huyu siku akiacha makeup, huyu siku akiacha makeup atakuwa kama Mfalme Zumaridi. Huyu siku akiacha makeup atakuwa kama Mfalme Zumaridi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wewe unayesema huyo ZARI, wewe unayemsema huyo ZARI, wewe hujaona makasoro zako. Maboya nyie. Wewe unayemsema ZARI bana, hii ni timu ZARI kabisa, kindakindaki huyu bana. Mburusho. Anasema huyu wewe unayemsema ZARI the boss lady bana, hujaona kasoro zako, maboya nyie bana, unaona. Lakini huyu hapa alikuja na watoto ni wa Tanzania. Watoto ni wa Tanzania, inapaswa uendelee kuipenda hii nchi. Katika vitu ambavyo huyu hapa alikuja akasema, katika vitu ambavyo ZARI alibarikiwa ni kuwa na mdomo mzuri. Katika vitu ambavyo ZARI the Boss Lady alibarikiwa ni kuwa na mdomo mzuri. Yaani kwa kweli alikuwa na mdomo mzuri, ila kaenda kufanya upasuaji umekuwa mbaya. Kwa kweli alikuwa na meno mabaya, alitakiwa kufanyia meno tu, mdomo auache. Katika vitu alivyokuwa amejaliwa DIAMOND bana, katika vitu alivyokuwa amejaliwa ZARI the Boss Lady ni kuwa na mdomo mzuri, lakini meno yalikuwa ni mabaya. Kwa hiyo pindi ameenda kufanya surgery, ilitakiwa tu afanye surgery ya meno bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba utaiachaje kwanza hii nchi ya wanao? Utaiachaje hii nchi ya wanao? Nchi ya watoto wako utaiachaje? Mbona ulikuwa unatukana Tanzania nzima? Anyway, anko kama mdomo bana. Lakini huyu hapa, jamani, Tanzania tupendane sana. Tanzania tunapendana sana. Kuchunguzana, tunapenda sana kuchunguzana kimaisha. Tanzania ni nchi ambayo inapenda kuchunguzana sana kimaisha. Huyu kala nini, huyu kafanya nini, huyu amefanya nini, huyu amekosea hiki. Lakini ndio nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Tunaipenda hivi hivi bana, tunaipenda. Hii ndo, yani hivyo vitu ambavyo ni vya kuchunguzana ndo vinaifanya Tanzania iwe Tanzania. Iwe tofauti na nchi zingine zote. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba makubwa mbona kama hayupo Mwanza, mkubwa mbona kama vile hayupo Mwanza. Yupo Rock City. Sema bana, kaja kwa utulivu sana. Unaona? Damu nzito mama, hujapenda kuipenda Tanzania. Damu ni nzito mama, hujapenda kuipenda Tanzania. Damu anazo nayo yeye, damu aliozaa nao yeye ni ya Tanzania. Kwa hiyo haina budi kuendelea kuipenda bana. Lakini huyu hapa ZARI ni mzuri tu, hata asemwe vipi ni ZARI. ZARI ni ZARI tu, hata asemwe vipi ni ZARI. Na mlisha mshindwa siku nyingi. ZARI ni ZARI tu, hata asemwe vipi bado atakuwa ni ZARI. Mlisha mshindwa siku nyingi bana. Lakini huyu hapa alikuja kama hamna picha nyingine zaidi ya hii, mdomo kama ameparalyze. Da? Timu Hamisa. Lakini ngoja ninyamaze kwanza. Lakini huyu hapa, huyu bado yupo na DIAMOND. Huyu bado yupo na DIAMOND tu maskini da. Huyu bado yupo na DIAMOND tu, bado anamwaza DIAMOND tu maskini. DIAMOND yupo kwa Zuchu. Nakupenda sana ZARI the Boss Lady. Ha, ha, ha. Hapo kwanza ni cheke bana. Lakini huyu hujiwezi wewe muongo, unamfuata huyu huyu nuko mwenzio mwenye kuzini hawezi acha zinaa. Mwenye kuzini hawezi acha zinaa bana. DIAMOND Platnumz hawezi acha zinaa bana. Naona leo ZARI the Boss Lady ameamua kufunguka kivingine bana na kusema bana nchi ya Tanzania anaipenda, na watu wamekuja kutafasiri issue hiyo kama vile anampenda sana DIAMOND kama DIAMOND, lakini sema tu DIAMOND bana ni mtu ambaye ana vitu vingi sana, lakini ZARI the Boss Lady anaonekana kama vile anampenda sana DIAMOND, lakini DIAMOND ndo anamzingua ZARI the Boss Lady bana. Unaona, na kuzungumza ya kwamba bana DIAMOND bana ataendelea kuipenda nchi Tanzania, lakini wadau na wenyewe walikuja wakasema ya kwao bana unaipenda kwa sababu ni una damu ya Watanzania. Kuna wewe unaishi na damu ya Watanzania, kwa hiyo huna budi kuendelea kuipenda. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.